Udugu wangu, we kiboko. Ile video ameiona Yasinta. Alivyokuja sasa nyumbani nakwambia mkuku mkuku. Kaja nakwambia kafula kama nyeto amekosa na bunduki. Kanifula nakwambia amenikasirikia. Nikamwangalia nikajifanya sijui kinachoendelea. Alivyoingia ndani kicheko shoga yangu. Nikasema ah, sindano nakwambia imemuingia. Sasa udugu wangu, nashukuru sana, jambo langu limefanikiwa na limeisha. Nashukuru sana. Mimi na wewe udugu mpaka kifo kitutenganishe.
Kama unavyonijua, mimi ndo kachumvi, mzee wa kutia chumvi na kupoza chumvi kwenye mambo kama hayo. Usiwe na wasiwasi udugu wangu. Ukipata jambo lako tu niite.
Yaani sasa hivi nikiwa na jambo lolote, wa kwanza wewe shoga yangu. Limeisha. Pesa yako hii hapa, shika pesa yako.
Ah! Udugu kutoka kwenye 50,000 hadi 4,000. Kweli?
Udugu wangu, wewe ishi nayo kwanza hiyo pesa yako, nakwambia kuna dili moja likifanya tu cha muamala unasoma.
Udugu ndo 4,000.
Sina mbambamba unanijua, lakini sina mbambamba kwenye swala la hela. Muamala ukisoma tu wa kwanza wewe kukuona. Wewe ishi nayo, mimi pesa nikitiki tu mimi nakurushia muamala.
Ah, udugu. Ubuyu wote wa pambe pambe wa moto moto. Wewe mwenyewe hadi umeingia umefurahi. 4,000.
Wewe ishi nayo udugu wangu. Alafu kuna miela kijana nakifuata udugu wangu nakwambia nitakupigia simu tu nitakutumia usijali.
Yasinta mpenzi wangu, mbona hivyo na mzigo? Kwani kulikoni?
Nimeamua nije tu tuishi pamoja kwa sababu siwezi kuishi nyumbani tena, kukaa na nyoka ndani. Hivyo nimeamua nije niishi nawe.
Mpenzi, mbona huo sio wakati sahihi?
Wakati sahihi una maana gani? Ina maana hutaki kuishi na mimi hapa?
Hapana, kuna taratibu na sheria za kuishi na mwanamke ndani zinapaswa tuzifuate.
Mimi nikajua unahitaji tuishi pamoja kama unavyosema.
Hapana, hujanielewa. Mimi nahitaji nifuate protocol za ndoa ili niweze kuishi na wewe, na siwezi kuishi na wewe kama mzigo wala kutoka kwenu kama mzigo.
Mauzo, mimi sihitaji ndoa. Ndio maana nimekuja hapa tuishi pamoja. Na nimekubali kuishi nawe kwa kila hali. Na kuanzia sasa mimi na wewe tutaishi hapa.
Sawa, karibu.
Asante.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu.
Mbona hii issue imekuwa kama serious sana? Yasinta mpaka sasa hajarejea. Na sifahamu yuko wapi. Ee Mungu, nilindie mdogo wangu. Inabidi nifanye jambo.
Ni bora nimekuona Kachumvi. Bila shaka unatambua fika jinsi unavyotambaza taarifa zangu. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Achana na Doka. Njoo kwangu na mimi nitakulipa pesa nyingi ya zaidi ya pesa ambayo unalipwa na Doka. Pia mimi nitakuwa na mpango mkakati wa kubadilisha. Nitakulipa pesa nyingi ambayo itakupelekea wewe mwenyewe kubadilika. Angalia jinsi unavyoishi. Haipaswi chawa aishi hivyo. Wewe ni chawa. Na kwa hili kitu, ukiwa chawa wangu utabadilika na nitakulipa pesa nyingi zaidi ya hizo.
Kweli?
Ni kweli. Na isitoshe sijawahi kuongea na wewe. Leo imekuwa bahati kuzungumza na wewe. Kwanza nitaanza na gari, nitakupa gari ya kutembelea. Isitoshe mavazi. Utakuwa unavaa suti. Angalia machawa wenzako, akina Mwijaku, akina Baba Levo, akina Doto Magari. Wenzako wale wamevuka, yani wametoka huko kwenye hizi ngalanganda ambazo unalifanya wewe. Angalia mkanda ambao umeuvaa. Umevaa mkanda wa viatu. Wewe ni chawa. Chawa gani ambaye anavaa mkanda wa viatu? Mimi nakuchana makapu. Ili kesho na kesho kutwa usirudi kwa huyo Doka. Mimi kesho asubuhi nakuahidi kukupa pesa nyingi zaidi ya hizo. Na pia tutaondoka tukachukue gari. Na nitakabidhi funguo ya kwako na cheti. Gari itakuwa ya kwako. Niahidi kama utakuwa na mimi.
Yaani hilo usiwaze. Mimi ndo Kachumvi mzee wa kutia chumvi na kuuza chumvi kwenye mambo kama hayo. Usiwe na wasiwasi. Wewe ukiwa na jambo lako tu niite. Kama una jambo lako wewe niambie.
Basi sawa, mimi nimefurahi kwa sababu nilikuwa na matarajio makubwa zaidi ya hayo. Na nilitamani sana siku moja tukutane ili tuweze kuzungumza. Na leo imekuwa kama bahati na tumeweza kuzungumza. Na umenielewa. Yaani kwangu mimi imekuwa ni furaha, tena furaha kubwa. Na tena nataka niwaonyeshe wao. Wao si wanajua kwamba wanakutumia wewe ili kupata taarifa zangu na kuwapa wao. Wenyewe tutapata taarifa zao kupitia wewe sasa.
Kumbe uchana uweza na hawasemi. Sasa hivi nakuwa bosi. Nang'aa, Kachumvi nakuwa tajiri. Mzee wa kutia chumvi na kupoza chumvi nakuwa nang'aa. Maswala ya pata bosi hiyo sio ule udugu wangu ananitia ka 4,000. Ka 4,000 kweli? Kwanza udugu wangu ule muongo muongo. Anchosha mwenzeko. Ananitia mihela, anasema napendeza. Mbona atanikoma mwaka huu unaendesha na kigari na kuwa kama mabosi wengine machawa kina nani huko mambele mbele huko. Watanikoma mwenzenu Kachumvi huyo, na jina langu linaenda kubadilika sasa.
Afadhali nimekuona udugu wangu Kachumvi. Na jambo langu limenifika hapa mwenzio.
We.
Hivi unajua kwamba Yasinta ameondoka nyumbani na hajarudi mpaka hivi ninavyoongea na wewe?
We.
Niko nahangaika kumtafuta mtaa mzima, hata sijui yuko wapi.
We.
Wewe kwenye pita pita zako ndugu yangu, udugu, hujasikia chochote kuhusu Yasinta?
Sijamuona sasa.
Kachumvi, usinifanyie hivyo ndugu wangu. Niambie kama umesikia chochote kuhusu Yasinta. We udugu wangu wewe, hujasikia hilo jambo au unataka tu kuligandisha la kwangu? Unajua mimi yule damu yangu eh? Kwa siwezi kusubiri, yani siwezi kuhangaika hivi ndugu yangu. Kama unajua jambo niambie, moyo wangu uwe na amani.
Udugu. Najaribu kukaza hiyo nashindwa. Nimemuona.
Umemuona?
Mimi ndo kachuvi mzee wa kutia chumvi na kupoza chumvi. Kwenye jambo hilo nitashindwaje udugu wangu?
Wapi?
Kwa mauzo.
Kwa mauzo. Sasa udugu wangu nashukuru sana. Acha nikamuone ili moyo wangu utulie. Si unanielewa? Haya, kwa heri udugu wangu. Bye bye.
Nakupenda sana babe.
Kweli? Unajua nini? Huwa naenjoy sana napokuwa karibu na wewe. Wewe ni mwanamke ambaye unakuwa unanifurahisha sana.
Asante. Mimi pia.
Unajua una sura ya dhahabu. Wewe ni almasi. Watu wengi wanakuhitaji lakini wamekukosa. Mimi ni nani nikukatalie? Lazizi wangu.
Nakupenda sana bibi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Nakupenda pia.
Yasinta mdogo wangu. Kwa hiyo kaamua uondoke nyumbani bila hata kuaga. Ha? Hivyo unadhani ukipata matatizo utaenda wapi kama sio pale? Mimi ni ndugu yako, ni damu yako. Huwezi kuondoka tu hivi hivi bila hata kujua hata unaelekea wapi. Wewe unadhani ukipata matatizo huyo mwanaume atakukumbuka? Ha? Usifanye hivyo. Yaani wewe hata kama unataka kuolewa, unataka kufanya nini, usiondoke nyumbani bila taarifa.
Sikiliza nikwambie, mimi nisingeweza kuendelea kuishi pale nyumbani kwa sababu wewe hupendi maendeleo yangu, na pia wewe ni mnafiki sana.
Mimi ni mnafiki, lakini kumbuka damu ni nzito kuliko maji. Na wewe unakaa na mtoto wa mtu bila taarifa. Sasa endelea kuchezea maji yaliyotuama, kitakachokukuta utajua kwa kumpeleka.
Hebu kwenda huko. Babe, achana na hiyo bwana. Sawa.
Si umeona lakini
Haziko sawa.
hapo ndo utaweza kuniamini mimi maneno yangu.
Ah, nakuamini muda.
Nilikuwa nikikwambia mara kwa mara, achana maneno ya watu. Hagombanishi ndoa kama hao. Dada yako hapendi mimi na wewe tupendane kama hivi. Ila leo umejionea kwa macho yako.
Sana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana. Ah, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Ah, natamani wewe wa kwangu. Yeah, umenionyesha mapenzi.
Mimi nimekuita nilikuwa nina jambo moja tu. Kuna kazi nataka nikuifanye. Kama tutakubaliana vizuri, naweza nikakulipa kiasi cha shilingi 150,000 kama utafanikiwa. Lakini mimi najua bado unampenda Yasinta. Yasinta kuna mwanaume anaishi naye.
Yasinta kuna mwanaume anaishi naye?
Ndiyo. Ametoroka nyumbani na hataki kurudi kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka utengeneze mazingira ambayo yatamfanya yule mwanaume aachane naye. Kwa hiyo ukifanikiwa hilo jambo nitakulipa.
Sawa, nimeipokea. Nipe location wapi anaishi.
Haina shida, nitakutumia location kwenye simu na namba ya nyumba.
Ah.
Haya. Langu ilikuwa ni hilo.
Sawa. Haya.
Haya, asante.
Haya, si.
Haya, asante, nashukuru.
You are my life. Nakupenda kinoma.
Povu.
Unahitaji nini kutoka kwangu? Mbona bado unaendelea kunifuatilia? Mimi na wewe mbona tulishamalizana? Sikiliza nikwambie wewe, naomba iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu na usirudie tena.
Vipi? Uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Mimi natoka.
Yaani huyo povu huyu ataniharibia kila kitu nisipokuwa makini.
Nimeenda mpaka kwake na nimemtingisha kidogo. Ila naamini kwamba kazi itaanza hivi karibuni.
Sawa, kazi nzuri. Nahitaji ufanye kazi kwa weledi. Nitakulipa mara mbili zaidi ya pesa tuliyoahidiana. Sawa?
Dorka, mimi sifanyi kwa ajili ya maslahi yako unayotaka kunipa, bali inafanya kwa ajili ya moyo wangu, na yote kwa sababu ninampenda sana Yasinta, tena nampenda zaidi ya sana tu.
Sawa, basi tusaidiane kwa sababu wote tunahitaji. Wewe unaonaje?
Nitaangalia moyo wangu nasema nini.
Haya, karibu tena.
Na haya.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, ah, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Ah, natamani wewe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah.
Povu, umefuata nini hapa? Na ni nani aliyokuelekeza hapa kwangu? Mimi na wewe tulishamalizana. Bado unanifuatilia nini?
Yasinta, wewe ndivyo unavyofikiria kwamba tumemalizana, ila mimi nitaendelea kukufuatilia. Wewe bado una deni na mimi, na nitahakikisha narudisha mapenzi yangu kwako.
Nini wewe?
You are my life, nakupenda kinoma. You are my Umenikaa sana. You are my life. Nakupenda kinoma. Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana. Ah, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Ah, natamani uwe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah, basi we baki na mimi. Ah, you are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana.